Sasa hivi game ya muziki, hasa muziki wa rap, watoto wa kike wameonekana kama wakipungua baada ya Dada Hood. Tumeona kama upo kimya ukiachia ngoma yako ambayo imeshirikishwa na J Mo. What's next, Tammy?
Very soon, nadhani next week kabla mwezi wa 4 Tammy anatoa ngoma mpya. And asanteni sana kwa wadau, mashabiki na kila mtu ambaye ameendelea kumsupport Tammy mwaka wa 5 kwenye game kama sio wa 6, na drama nyingi zinaendelea, lakini mwisho siku Mungu ni mwema, bado tunakaza kwenye game. So yeah, siku si nyingi ngoma mpya inatoka. So ni muda wenu sasa kusupport watoto wa kike, maana kama unavyojua watoto wa kike tupo wachache, na mtoto wa kike kufanya kuwa kwenye game ya hip hop huwaga ina vikwazo vingi mpaka kufika. Ukimwona mtoto wa kike amestand kwa muda mrefu kwenye game, ujue mwenyewe ameamua tu kukaza na hicho kitu ni kitu anachokipenda na kukiamini. So it's about that time nyie wadau pia mtu support kinoma noma.
Tammy, mtu anatamani kukusupport lakini anaona Tammy mara nyingi umekuwa watu wanakufuatilia sana Instagram. Tammy ana maisha mazuri, why anafanya muziki akati yuko vizuri?
Hamna, mimi wananiuzi kinoma yani. Mimi maisha yangu magumu. Yaani maisha yangu sione tu hizi makeup nini nimejitupia karume moja, lakini maisha magumu Bob. Wala siko hivyo. Ni nadhani artist kama artist haswa mtoto wa kike unatakiwa full package. When it comes to full package, sio tu eti unaonekana umefanya mziki ndo basi. No, we have to sell. Kuuza lazima uwe na muonekano mzuri. Hata kama una shida mtu aone ikisema kumpa Tammy show ya kiasi fulani, Tammy haiwezekani. Lakini ingawa unaweza, lakini it's just because of vile tu unavyoonekana muonekano wako. So let me say muonekano ndo kila kitu kwangu mimi, uwaga unanizingua, watu wanahisi na hela, ila namshukuru Mungu muonekano wangu manta.
Sasa hivi Rosa Ree ndo mmoja ya rapper wa kike ambaye anakuwa anafanya, anaweza nikasema yupo kwenye mainstream, watu wanamwangalia. Unaposema kwamba unatarajia tena kutoa ngoma yako wakati sasa hivi competition imebaki labda kwa mtu mmoja ama wawili, Tammy tumweke sehemu gani? Na Tammy nafasi yake iko wapi?
Mimi nimekuwa kwenye game siku nyingi na sijawahi hata siku moja kujicompare na mtu yoyote, japo waga wote wanakam kwangu kutaka kunichokonoa, lakini siku zote nimekuwa naangalia tu.
Speaking of kuchokonoa bwana, sasa hivi kama kuna kitu kinaendelea chini kwa chini, kuna wasanii, kuna mmoja anakwambia usinifananishe na watoto, sitaki kubatobato na watoto. Then kuna mwingine anakwambia mimi niko marathon sasa hivi, ujiambie wewe unamkimbiza nani? Unadhani kwamba watoto wa kike wanaofanya hip hop wakiingia kwenye beef ndo wanatengeneza muziki, ama wanaamua kwamba wanafanya hivyo pia wanaweza kachangia kuharibu muziki?
Mimi naona wanazingua. Kwa sababu gani? Sasa unaanzaje kutoa ngoma za namna hiyo? Watu hawataki kukusikiliza hivyo. Watu wanataka mziki, wanataka kitu ambacho kita feed soul zao, brain, wakiwa kwenye ndinga wanasikiza mziki, sio mziki wa kujisifia. Mimi nimetoka huko kwa miaka mingi, nimekuwa sio mtu wa kujikuta mimi ni bora kuliko mwenzangu. Huo mziki siutaki, nataka hela. Siwezi nikianza kuachana na wenzangu kwamba mimi ni bora, mwisho wa siku hela natoa wapi? Si nitaonekana huwa waga tu anachana chana tu. Unaweza ukawa sawa kuchana hizo ndo hip hop ilivyo, lakini mwisho wa siku ndo unafanya nini sasa? Wewe utakuwa kila siku una rap kuhusu wenzio, sio wewe. Unakuwa wewe ndo unaogopa. Lakini mtu ambaye ana rap kwa ajili yake, mashabiki wake, mziki wake na hela yake, yeye ndo siku zote anakuwaga best. Unaweza ukawa best wa kubattle, lakini hauna chochote, mwisho wa siku unalala na njaa. Ndo nini?
Umetisha.
Hivyo.